Naam, Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ikiwa ni siku nyingine ya pili kabisa ya maombi yetu ambayo tunayaomba, nishasema ni siku 7. Kama uko TikTok, Facebook unanifuatilia, karibu tena YouTube, kwa sababu ndipo ambapo tutakuwa tunafanyia maombi haya kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo kama bado upo TikTok, ingia YouTube, andika neno Samuel Yilakoze, subscribe ili tuende pamoja kwenye ratiba yetu hii. Kwa hiyo naomba leo tuende kuomba maombi juu ya kuteketeza document ambazo zimeandikwa mashtaka yako. Ziko document ambazo adui alizitengeneza au aliziandika ili kwamba wewe usifanikiwe kwenye maisha yako, yani usipate kazi, kwa sababu ratiba yetu ni kuombea watu wapate kazi. Naomba niombe na wewe kwa ajili ya kazi zako. Kwa hiyo nitahitaji kwenye ratiba hii tuende kumwomba Mungu. Kikubwa mtumishi wa Mungu ni imani. Kama hutaweka imani, hakika hutafanikiwa. Kama hutaweka imani, huwezi kufanikiwa. No, no, no. Mungu anahitaji aone kwanza imani yako, maana anasema kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani. Naye akisitasita, mtu akisitasita katika imani yake, Mungu anasema kwamba sina furaha naye. Kwa hiyo nakuhitaji wewe uweke imani yako kwa Mungu wako kwamba katika wiki hii ikiwa kwamba hauna kazi utapokea kazi. Katika wiki hii ikiwa kwamba umefukuzwa kazi utarudishwa kazini. Na kwenye wiki hii ikiwa kwamba wewe ni mtu kabisa ambaye una maisha mazingira magumu kabisa, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo nahitaji uweke imani katika hii jina la Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 4 na ule mstari wa 24 nasema kwamba kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye nguvu. Sikiliza, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao. Yesu Kristo mwamba imara, ngome yetu, msaada wa karibu. Yeye ni moto ulao. Yuko Mungu ambaye anazungumzwa hapa kwamba ni moto. Kwa hiyo tunatumia moto huo wa kwa jina la Yesu Kristo kuteketeza kila dokumenti ambazo zimekufunga huko, ambazo yako mashtaka ambayo pengine yalikwenda kuandikwa huko kwa wino mwekundu. Kwa hiyo tunahitaji leo tukateketeze kwa moto ulao ambao Yesu Kristo Mungu wetu wa uzima ni moto ulao. Wakati huu sasa nahitaji nikuombee, lakini Mungu anachokihitaji kuona kwako ni imani. Kwa hiyo weka imani kwamba kazi napata au narudishwa kazini au mipango yangu ya kikazi inakuwa sawa. Hakuna rosi, hakuna hasara. Tunakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama kawaida, weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine kamata simu yako. Kwa hiyo tulia niweze kuomba na wewe. Baba yetu Mwokozi mwaminifu, mwenye neema na baraka, tazama Baba, wakati huu ni wakati mwingine mzuri ambapo nakuja mbele zako tena, ikiwa ni ratiba yetu ya mfungo siku ya pili hii. E Bwana, naomba Bwana ukaendelee kusimama naye na kumtetea mtumishi wa Mungu huyu ambaye anasikiliza, anasikia maombi haya. E Mungu wetu wa uzima, mimi naamini ya kwamba haya maombi yanakwenda kufanya kazi. Naomba nimtume malaika wa vita ambaye ni moto ulao. Yesu Kristo mwamba imara, wewe ni moto. Tazama Sodoma na Gomora iliteketezwa kwa moto wako Yesu Kristo. Nahitaji malaika walioteketeza ile Sodoma na Gomora, ninawatuma tena wakateketeze kila aina ya mashtaka, hati zote zilizoandikwa, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai, na kwenda kukataa na kuharibu kila aina ya vizuizi. Baba, tazama ziko roho ambazo ziliandika majina ya huyu binti, majina ya huyu baba, majina ya huyu mama, majina ya huyu kijana, ya huyu bibi au babu. Mungu tazama, kuna aina fulani ambayo mamlaka za giza zilikwenda kuandika hati na mashtaka juu yake. Ziko dokumenti nyingi ambazo zimeandika laana za kutokufanikiwa kwake, zimeandika laana za kula hasara kwenye biashara yake, na zimeandikwa laana za kutokupata kazi. Ewe pepo na karatasi zako zote zinateketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, tazama na alika moto, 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 moto wa Jehova ukateketeze. Moto unateketeza, moto unateketeza kila dokumenti zote za kuzimu, kila dokumenti zote za kuzimu zilizoandika majina ya huyu binti, ya huyu baba, ya Kijana Baba, tazama Mungu na kuarika Jehova, yako majina ya mama ambayo yameandikwa kwa wino mwekundu, yako majina ya binti yaliyoandikwa kuzimu kwa wino mwekundu, yako majina ya kijana, yako majina ya umama, na kataa kwa jina la Yesu, na agiza moto ukateketeze. Teketeza Roho Mtakatifu, teketeza malaika wa vita, teketeza, teketeza kila aina ya dokumenti, kila aina ya hati za mashtaka tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunafuta zote, tunafuta zote, tunateketeza kwa moto, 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 moto urao, moto urao, moto urao, moto wa Jehova, moto wa Jehova. Ni wakati mzuri e Bwana wa majeshi, na kuja mbele zako nikimsogeza binti huyu, apate kazi mpaka sasa amepata kazi Bwana, kwa sababu umeshatenda kwa imani, umeshafanya kwa imani. Ziko rana tumezichoma moto, ziko rana za kipepo tumezichoma moto, ziko rana za kimizimu zimechoma moto, ziko madhabahu za giza zimepigwa moto katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama, nahitaji uweza wako, nahitaji nguvu zako, ukamtendee baba huyu. Amehangaika vya kutosha, ameteseka tangu aanze kuapply kazi hajapata, tangu aanze kutafuta kazi hajapata. Akitafuta kazi wanamletea migomo, wanamletea vitu visivyoeleweka. Nahitaji Mungu kwa wiki hii akapokee muujiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama wakati huu e Bwana, ni wakati mzuri, nahitaji uweza wako. Nateketeza kila dokumenti zote, tunateketeza, tunateketeza. Ewe mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Napokuwa na kuombea na wewe unaomba, unaomba, unajitamkia, unaomba. Aya, anza kuomba sasa kwa nguvu, anza kuomba kwa nguvu, anza kuomba kwa nguvu, omba, omba. Ukisikia kunena nena, ukisikia kuomba kwa nguvu omba, omba kwa damu ya Yesu. Unasaidiwa, unasaidiwa, unasaidiwa. Anza kumwambia Bwana yuko mahali hapa, anza kumwambia Mungu yuko mahali hapa, anza kumweleza, anza kumweleza iko shida yako, anza kumweleza, umwambie Mungu nahitaji kazi, naomba unisaidie Bwana, naomba unitetee Bwana. Mwambie, mwambie katika jina la Yesu Kristo, mwamba imara, ngome yetu, msaada wa karibu. Yuko binti, yuko baba, yuko babu, yuko baba. Tazama, nahitaji watendee kwenye kazi zao wanazoendelea nazo, lakini yuko binti, yuko kijana, yuko mama mahali hapa Bwana, tangu anze kuomba kazi hajapata, kwa sababu ziko document ambazo zinamfunga kwa sababu ni hati za mashtaka kwenye maisha yake, zimeandika kwamba yeye ni mdhambi, lakini wazifuta zote, tunafuta zote, kila document, majina yake tunayafuta kuzimu, unafuta kuzimu kila aina majina yake yaliyoandikwa kuzimu, tunafuta, unafuta, unateketeza kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto urao, moto urao, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu wa uzima, Baba wa milele, Mungu wetu wa uzima, Baba wa milele, unateketeza kwa moto Roho Mtakatifu, unavunja kila mamlaka na madhabahu, roho zote za adui zikashindwe, nguvu za adui zikapata kushindwa kwa damu ya Yesu. Baba, tazama na kuja mbele zako, na kuja mbele za uso wako Bwana, nikiomba umtendee, nikiomba umtendee, nikiomba umtendee, nikiomba umtendee, umwezeshe Bwana majeshi. Ziko roho za adui ambazo zinainuka juu yake zikashindwe. Teketeza, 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 jaza nguvu, jaza nguvu, ajisikie ujazo wako, ajisikie nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Navunja mamlaka zote, navunja roho zote, navunja kila mamlaka za kila aina. Baba, tazama, nasema asante kwa siku njema ya leo Bwana, amekwenda kufutiwa kila hati zote ambazo zimeandikwa kinyume. Baba, tazama, nasema asante kwa neema yako na kwa baraka zako. Nina kila sababu ya kukushukuru na kushangilia kwa sababu natosha, jemedari unaweza, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu wa mbinguni, amen. Basi naomba unifuate kwa maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako tena, ikiwa ni siku ya pili ya ratiba hii, na kuomba Bwana, kila hati, kila dokumenti zilizoandika majina yangu, majina yangu haya, yatamke, yatamke majina yako matatu, yatamke tena majina yako matatu, tamka tena majina yako matatu, tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu. Majina yangu haya yanakombolewa kutoka kwenye madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nimewekwa huru katika damu ya Yesu, amen. Endelea kufuatilia ratiba hii. Mungu ni mwaminifu na anatenda kwako. Usiogope mtumishi wa Bwana, usiogope mtu wa Mungu. Hii ratiba ni ratiba kwa ajili yako kabisa. Endelea kumtafuta Mungu kwa neema yake, anakuwezesha, na ukiweka imani kwa wiki hii utapata kazi, na ukiona umemaliza maombi haya uwe na imani zaidi, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na anatenda kwa wakati wake. Mimi natumai, naamini kwamba kazi ipo, utapata kwa jina la Yesu, amen.
Hakikisha unatafuta kwa simu namba WhatsApp 076 71 70 71 ili kwamba utume ushuhuda wako, ili kwamba tuweze kuona Mungu anavyotenda. Lakini pia unaweza ukatafuta kwa namba hizo kwa namna ya kuweza kuwasiliana na mimi hewani, hata kama si kwamba una ushuhuda, lakini pia kwa mawazo na ushauri, pia maombi na maombezi zaidi. Karibu, Mungu akubariki. Amen.